Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kisarawe 2 manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kimewataka wanachama wa chama hicho kuungana pamoja kwa lengo la kufanya kampeni zenye amani na utulivu kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchukuaji fomu za kuwania nafasi ya udiwani kata ya Kisarawe 2, Katibu mkuu wa chama hicho Selemani Mtego amewataka wanachama wa chama hicho kuungana pamoja ili kukiwezesha chama hicho kufanya vizuri katika uchaguzi huo.
Niwaombe wana CCM na wana Kisarawe tu wenye mapenzi mema na nchi hii, sasa hivi ni wakati wa kushikamana. Wakati wa kushikamana kuhakikisha chama chetu kinakwenda katika uchaguzi na kinafanya kampeni kwa njia ya amani, kinafanya kampeni, kinanadi sera, kwa sababu sisi ni chama tawala, tulishika madaraka muda uliopita huo, na kupitia yeye diwani wetu yako mambo tumeyafanya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Kisarawe tu.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya udiwani wa kata hiyo ya Kisarawe 2 kupitia chama hicho, Bwana Isa Hemedi Zahoro amesema kuwa iwapo atachaguliwa kuwa diwani wa kata hiyo, kipaumbele chake kitakuwa ni kuboresha miundombinu ya barabara za ndani ya kata hiyo.
Ndugu wananchi, nimerudi kwa ajili ya kuja kumalizia ngwe hii ya nne. Ni diwani ya awamu ya nne, na yako mengi yamefanywa kupitia Mheshimiwa Rais na juhudi zetu za kusema. Kwa muda wa miezi mitano, miaka mitano iliyopita tumeweza kupata shule nne, tuna shule mpya tatu za sekondari. Hii ni faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna kituo cha afya, barabara inatengenezwa ambayo ilikuwa imetuadhibu miaka mingi, kilomita 41. Lakini pia kuna barabara hii mpya ndogo inayotoka Mwasonga kwenda kule kiwanda cha cement, kuna mkandarasi ambaye kashateuliwa kwa kiwango maalum. Nini kimenishinikiza? Kwa muda wote niliokuwa madarakani tumefaulu kuweza kupata maji, umeme, barabara kuu. Kwa hiyo kikubwa kilichoshinikiza sasa ni barabara ziko za ndani ambazo haziko imara, haziko vizuri. Kwa hiyo ninarudi kwa ajili ya barabara za ndani, lakini kuna maeneo ambayo hayajakuwa na shule za msingi. Mfano kule Mkamba, Madege tunatakiwa kujenga shule, lakini kule Lingato kuna zahanati. Hizi ni kero ambazo naondoka nazo, na maeneo mengine tutajua, lakini kwa sehemu nyingine kubwa iko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambao wakuwa wamoja wote wana CCM, lakini tuwaambie tuna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kata yetu Tanzania yetu kaifanyia haki sana kwa muda huu wa miaka 4 ambayo yuko madarakani, lakini kata yetu ya Kisarawe tu ameitendea haki na nyote mashahidi. Kwa mujibu wa makubaliano, barabara hii mpaka mwezi wa mwishoni mwa mwezi Oktoba basi lami itakuwa imefika Mwasonga, halafu ukandarasi huu ni oda ya miaka 4.
Naye aliyekuwa mgombea wa nafasi ya udiwani wa kata hiyo kupitia chama hicho Bwana Mbegu Miraji amesema kuwa amekubali maamuzi yaliyoamuliwa na chama hicho, hivyo ameahidi kumuunga mkono aliyekuwa mpinzani wake.
Lakini Chama cha Mapinduzi kina michakato. Tumeanza kuchukua fomu, tukajaza fomu, tukamaliza kujaza fomu, tukaingia katika mchakato wa kupendekezwa, tumemaliza, tukaingia nafasi ya uteuzi, lakini tumemaliza. Chama chetu kina michakato na kina maamuzi. Kwa chama chetu kimeamua mwenzetu Zahoro awe ndio mgombea wetu, mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kisarawe tu. Kwa hiyo tunamuunga mkono moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi sio Zahoro, ni Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika hatamu kwa ajili ya kutaka dola katika nchi yetu na kata yetu ya Kisarawe tu. Kwa hiyo tutamuunga mkono, na kama kuna wale watu walikuwa ni makundi, unajua wakati kunakuwa na makundi. Sasa makundi yale tunafanyaje? Tunayavunja kuanzia leo, tunapambania Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu bado nafsi kidogo inagusagusa, mimi sasa ikiwa kama bado hakipendi Chama cha Mapinduzi, basi mimi siko pamoja naye.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Happy Wema wa Wapo TV.